Hawapingi serikali wamepitia. So sidhani hii vita haswa katika serikali hii imekuwa ni ya one side of government. I mean one side of the political divide. Mambo ya Jubaland nimesema wazi kwamba hatuna forces ya kutoka nje katika nchi yetu, na kila wakati wale wanasema unajua ule mtu anaongea kuhusu JUBALAND FORCES is the same person anasema serikali ilikuwa inaongea na Al-Shabaab. Now Al-Shabaab hawakubaliani na JUBALAND FORCES. So sasa sisi so huyo mtu aamue, he cannot use statement yake alisema huko nje kwamba sisi tunaongea na Al-Shabaab kujustify kwamba opponents wa Al-Shabaab were in Kenya. He needs to have a one line. But because he knows many citizens may not be following exactly what's happening in that corner, he is using JUBALAND FORCES to try to justify his misguided statement on Al-Shabaab. So he cannot have his cake both ways. And that is something that I must say very clearly. Our country is safe. The enemy we are confronting remains Al-Shabaab, the terrorists. We are not in any fight with JUBALAND FORCES. We are not in any fight with the Somali National Army. Sisi wote tuna kichwa yetu iko kwa kupambana na wale ambao wanapingana na wanapiga nchi yetu, na hawa ndio wanamgambo wa Al-Shabaab. Yes.
Naam, asante sana mwenzangu Ayubu, lakini kwa haraka kidogo tunakamilisha, muda umeyoyoma, tafadhali.
Asante Mheshimiwa, nikimaliza tu kwanza nachukua nafasi kusema asante kwako wewe kuchukua nafasi kuzungumza na wakazi wa eneo la Magharibi, na si Magharibi tu, hadi eneo la Nyanza na hata kule eneo la Bonde la Ufa, manake baadhi ya runinga zetu na redio zetu zinafika kule. Na swali langu la mwisho ni kwamba eneo la Magharibi pia limekuwa likikumbwa na visa vya wizi wa mifugo haswa maeneo ya usiku, na katika kambi yako nimeona ukizungumza sana na machifu katika mkoa huu wa Magharibi. Je, ni mikakati ipi ambayo unaweka kuhakikisha kwamba visa hivyo basi vinaweza kushughulikiwa na pia usalama katika usiku ama haswa maeneo ya masaa ya usiku unaweza kuimarishwa?
Na naomba waziri uchukue maswali yote tukamilishe kutoka kwa Willy Lwanga, alafu umalize la mwisho, waziri amalize yote ili tuweze kukeep time.
Asante Bwana Waziri, swali langu ni kuhusu yamesemwa na yamekera wengi sana, na kuna wale ambao bado wanazungumzia swala hili, kupigwa risasi mguuni, swali ambalo wengi waliuliza sana, ulikuwa katika mazingara yapi ambapo uliyazungumza haya? Alafu kwa kueleza zaidi, karibu tena kama uko katika nafasi ya kikazi, tembelea kaunti ya Kakamega, Bungoma, katika sehemu zetu za utalii. Asante.
Asante sana.
Javan?
Asante. Nachukulia pale ambapo Waziri Lwanga amemalizia, nami pia niseme karibu sana sehemu za Lubao. Lubao ni soko ambayo inafahamika kwa uuzaji wa mbwa, na ule mbwa wa kienyeji si wa kizungu. Mwisho kabisa waziri, katika swala ambalo nitakuuliza,
Hiyo mbwa kwa Kiluhya inaitwa nini?
Isimbwa.
Isimbwa.
Hiyo.
Yeah, nitafutie moja.
Alhamisi, asante. Sasa waziri, mwisho kabisa kuna moja ya jela ambayo ipo katika sehemu za Lubao inaitwa Shikusa Prison. Shikusa Prison miezi michache iliyopita ilishuhudia kimbunga ambacho kilikuja kikabeba mabati ya jela hiyo. Hadi sasa ni zaidi ya miezi mitatu minne, jela hiyo haina mabati, wale watoto wanateseka sana. Ni majirani katika kituo chetu. Kama waziri wa usalama, hapo sijui vipi ambavyo utaweza kuingilia kwamba ile jela irejeshwe katika hali ambayo wale watoto ambao wanaketi pale ndani wajihisi kwamba ni nyumbani, kwa sababu hadi kufikia sasa mabati yalibebwa.
Nijibu haya. Yeah. Kwanza ni livestock, ile wizi wa mifugo. Nilikuwa nimejibu hapo awali kwamba ni shida ambayo inasumbua hapa sana na mengi yanafanyika pale Butere, Mumias na also upande wa Siaya. Na ile operations tulifanya ilimesaidia na bado tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu.